Okay,
Shiba was not on her senses.
sijui kama nilipa ama kulipa, I don't know, but pole, unajua tushafika.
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 So umesema tumsurprise.
Si.
Tumsurprise. Hata sisi mpigie simu.
Ah, usimpigie simu.
Nimesikia sauti ya Ifan mahali.
Find somebody else and move on.
I know, I know, I know. I just know deep down. I just know deep down your heart, Shiba. I just know. There's some place.
Acha kupiga magoti Dickson. Amka, amka.
Shiba, we can be a family. We can be a family, Shiba.
Amka Dick. Amka akiwoye.
I just know deep down your heart.
Ah.
Deep down your heart, inside.
Diki amka, acha kuniembarrass.
Shiba, kuna ka Dickson tu kadogo kamebaki hapo ndani ya roho yako tu.
You are embarrassing me.
Najua unakaona, Shiba. Please, I know unakaona. Ako ka Dickson kadogo kanatembea hapo kwa roho yako. Shiba, please usiitikie achoke kutembea kwa hiyo roho yako. Shiba, there's still something that can connect me back to you, Shiba.
What?
We had something. We had something special.
And it's now gone.
Why is it all gone, Shiba?
Uliosha yote, imagine Dickson.
Shiba, si pia wewe umetoka tu hapo mahali nilikuwa na umeona ikuwa ni kupenda kwangu, Shiba.
Uliosha tu yote.
Shiba.
Diki, unajua the thing is, si ati I understand.
Shiba.
Hapa sasa kwenye ulikuwa haikuwa kupenda kwako, lakini unakumbuka hata tukiwa Nyahururu, you were talking with that lady Dickson. You started talking to her earlier, hata kabla hujakuwa possessed and everything. Men are always men.
Shiba, Shiba, Shiba.
You cheated on me, Dickson. You cheated on me. You didn't see.
But Shiba, hujanipata.
Wow, wonderful people. It is good to see you once again. Yeah. Tunashukuru Mungu sana. It's another day, it's another season. Na tunasema ya kwamba ni asante kwa kila kitu ambayo umeweza kutufanyia.
Amen.
So right now tuko kwa hii maeneo, tuko kwa hii area ya Shiba na tumekuja guys, tumekuja kumwangalia tuone ya kwamba alifika aje, anaendelea aje na tujue kwamba kama kila kitu iko sawa guys.
Yes, yes, yes. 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 Yeah, amen. Yes, yes.
Because pia nakumbuka kwamba wengine wenu tulikuwa tuna propose ya kwamba Shiba aweze kuhama kwa sababu yule madamu mwenye alikuwa ameachia mtoto na labda huyo madamu anaweza tumiwa tena.
Yeah, ni kweli.
Yeah, so tumekuja tu basically kumwangalia na tuone how she's doing because guys, we must check on her.
Yeah.
Ana mtu wa kumwangalia, ako tu yeye na mtoto wake.
Yeah.
Yeah, so guys, that is the reason why we are here. Na mnajua kawaida mtu akitembelea mtu mwenye asikii vizuri hautembei mkono mtupu. So Dickson, naona hapa tumejipanga vizuri.
Hapo naona hapo tumejipanga. Hapo najua wakiwa na Ifan watasikia vizuri.
Yeah. Kuna matunda hapa tumebeba.
Watasikia matunda hapo, matunda at least aweze kurecover, arudishe ile nguvu at least.
Exactly. Hallelujah.
Yeah, amen, amen.
Ndio maana tuko hapa my people.
Amen.
And guys, unajua Dickson,
Yes, trust
tunakumbusha tu watu that guys, we are still on, kazi ya Mungu inaendelea na tuliwaambia kwamba this is a spiritual battle.
kabisa. Amen.
It is a war that mimi na wewe tunashikana mkono ili kwamba tuweze kushinda.
Yes.
Hivi vita ukiachia Rustin peke yake, ukiachia Dickson peke yake, ukiachia Shiba peke yake, we cannot do it.
We cannot, hatuwezi fanya hii vita bila.
Yeah, we cannot do it.
Yes, we cannot do it without God.
So ndio maana tunashikana pamoja guys.
Ndio maana tunashikana mikono pamoja, at least tuweze kwenda mbali. You know, when we are together, Rustin, we can go far.
Yes. Yeah, we exactly.
When we are together, we can go far. But kitu ya muhimu sana sana sana, kwanza, the main important thing ni Mungu mbele.
We are. Hallelujah.
God first.
Yes.
Alafu hizo zingine zinakuja after.
So we can even pray. Let us pray.
Let us pray, guys.
Yeah, Lord, we thank you for this day. We thank you for your love and for your grace. Lord, even as we go to see your servant, we pray that may you please guide us, lead us through, and let glory be unto you, Jehovah.
Yes, yes. Amen.
Continue using us for your glorification and continue leading us that people may trust and have faith in you.
Yes. Yes. Yes, yes.
Because this is our prayer of faith. In Jesus' name we pray and believe.
Yes.
Amen.
Amen, amen, amen.
Karibuni guys, this is Shiba Mango venye tunasemanga shukrani kabla na baada ya kila kitu.
Karibuni guys. Yes. Kabla na baada ya everything.
Yeah, so leo tuko hapa. Leo tuko kwa Shiba Mango.
Yes.
Na by the way guys, we cannot tell you where this place is.
We cannot disclose the location.
Yes, we cannot disclose.
Hatuwezi kubali.
Kwa sababu mambo ni mingi.
Mambo ni mingi.
Watu wenye pia wapendi Shiba wako, watu pia wanatuombea mabaya wako.
Yes. Obvious.
And guys, you know very well ya kwamba sisi tunategemea Mungu na tunawategemea ili kwamba tuweze kushikana mkono tushinde hivi vita.
Yes. Hii vita, yes.
Na by the way Dickson, you know, na kukumbusha tu watu, labda unaweza kuwa umesahau.
Yes, Rusty. Yes. Yes.
Mtume wa Mungu alikuwa amesema that in 7 days, in 7 days kama tutakuwa tumemaliza kuleta ile sacrifice.
Yes. Yes. Yeah. Yes, hata nilikuwa nimesahau hiyo Rusty.
Usisahau Dickson, don't forget.
You know my focus yangu kwanza ni kuangalia tu, unajua hata kama tunajua alifika safe. Akili yangu iko so focused ni kufika tuone Shiba and Ethan vile wako at least.
Aha.
But hiyo story ya 7 days Rusty hata nilikuwa nimesahau.
No, don't forget about that. Do you know why? Do you know why?
And I thank, yes, Rusty.
Do you know why you cannot forget about that?
Yes, Rusty.
Kwa sababu malaika wa Mungu alikuwa amesema that after 7 days guys, if we are not going to complete that sacrifice, then Steve is going to be back on his senses and Maxwell is going to come back breathing a lot of fire.
Yes. Yes. Steve, yeah. Oh my God. Oh my God.
He's going to be very furious.
Oh my God. Oh my God.
And guys, me personally, Dickson, me personally, I am not ready to go down.
Very, very furious. Yes. Yes.
I am not going down.
I'm not ready to go down again too.
And we also believe that you guys, we are not going down.
We are not going down. This time round, guys, we are very strong.
Yes. Yes.
We are very strong.
Kama mbaya mbaya.
Kama mbaya mbaya. Na kwanza mjue Rustin ameongezewa another manpower hapo kando yake na Mungu.
So, yes. Ya, najua kwamba Mungu anaendelea kutembea pamoja na sisi.
Kabisa kabisa. Yes.
Yeah, so that sacrifice of 81,000 guys, we can do it. We can make it.
We can do it, guys. We can make
Lakini leo haiko tuongelee hiyo. Leo tunaenda kuona mtumishi wa Mungu.
it.
But mimi nawakumbusha tu ili kwamba yeah.
Yes. Hata mimi nilikuwa nimesahau. Thank you so much, Rustin, kwa kukumbusha. Yeah, that was just a reminder.
Yeah.
Hata mimi unajua nilikuwa nimesahau, but umefanya tu vizuri sana kunikumbusha.
So Dickson, I know that this is your first day coming on this side.
Yeah, I've never been on this area.
Yeah.
This is my first day and I'm so anxious.
Yes.
Yani tuseme inaitagwa kuwa overwhelmed ama ni kukuwa anxious.
Na by the way, Dickson.
Yes. Yes, Rustin.
Let me sijui niseme hii ama ninyamaze. Guys, should I ama tufike tu kwanza.
Yes. Kwani kuna mafia?
Tufike tu. No, there's no problem. Hakuna shida. Hakuna shida.
Yes, Rustin.
We are happy.
Yes.
Personally, I am happy that guys mlitu support, mkashikana na sisi.
Yes.
Na mission haikuwa rahisi guys. It was not easy. That is the truth.
It was not easy, guys.
Yeah, all those days guys, mmekuwa pamoja na sisi, mnatuangalia, mnatushughulikia vizuri.
Haikuwa rahisi.
Even though kulikuwa na ups, downs, kulikuwa na changamoto 1 2 1 2, but guys, you are very faithful. May God bless you.
Amen, amen, amen.
Mimi, by the way, Dickson, let me just tell our people this, that personally from my heart, by the way, I love you guys.
Yes. Yes, Rusty.
Mimi nawapenda bure.
So much.
Ni siwezi wataja majina one by one because maybe some of you, I don't know you, you don't know me, but I love you.
Yeah, that's hata mimi nimewapenda tu bure, Rusty.
I love you. Aha.
Bure tu.
Yeah, they are amazing.
They are very amazing, amazing people.
They are so amazing.
Our fans are so amazing.
Yeah.
I don't even have the words to explain, Rusty.
And you know, yes.
Ile hata sijui nianzie wapi.
By the way, Shiba naishi hapa by the way.
Whatever. Oh, anaishi kwa hii building.
This their apartment, ndio plot yenye anakaa.
Oh, I'm so glad, Rusty.
Yeah, so huku ndio mali anakaa.
Unajua this is my first time kufika kwa hii location and no problem.
Yes.
No, acha tu tufike tu kwa Shiba, nijue mahali anaishi, at least tuone tu vile yako.
Na by the way, unajua ni vizuri, unajua hata ngoja guys, hatujamwambia by the way guys, it's a surprise.
Mimi hata ni vizuri, si vizuri ulikuwa umemwambia tunakuja? It was just a surprise. It was a surprise, guys. So acha hebu Rusty, hebu mpigie simu.
Hatujamwambia tunakaa. No, tusimcall, tukimpigia simu tutaharibu.
Tuone tumwambush tu hivyo.
Tuende tu tumuambush.
Ah.
Tutaharibu.
Na tukimstua aweze kugonjeka zaidi.
Hallelujah. Unajua Shiba si mtu mwenye tuseme ati sijui anagonjeka sijui nini. Sasa tu ni venye amekuwa traumatized because of those things that happened.
Yeah.
But guys, continue praying, continue working with us in this journey because we believe ya kwamba we are going to win.
Amen. Yes, guys.
Shiba is going to come back strong than ever before.
Amen.
We are going to be blessed. We are going to be increased power. Our territories are going to be increased.
Amen.
So it is time guys, that let us come together and let us do this work diligently because it is not our work, it is the work of our Lord.
Amen. Yes, guys. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Dickson, karibu.
Sawa sawa, Rusty. Sawa, Rusty.
Come in, come in, come in.
Let us just acha tuone nione mahali.
Ya hujafunga mlango.
Funga. You know, hey, niko na mi
Hujafunga gate. Unaona hapo juu, tebu angalia hapo. Tebu angalia hapo juu venye wameandika.
strictly close the gate behind you always.
Yes.
Rent must be paid before Na Shiba kweli.
Yeah.
Okay, I don't know, but tutajua tu kama Shiba amesaidika kulipa nyumba or what, because nimeona hapo the rent must be paid before 5th.
Ya, tutajua tukifika. Me, I don't know.
Na hiyo 5th tulikuwa bado tulikuwa kwa mission na Shiba alikuwaga.
Before 5. Sasa okay, sijui kama ya sijui kama nilipa ama kulipa, I don't know, but pole, unajua tushafika.
Shiba was not on her senses. Tushafika.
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 So umesema tumsurprise.
Si
Tumsurprise. Hata sisi mpigie simu.
Ah, usimpigie simu.
Nimesikia sauti ya Ifan mahali.
Walai.
Nimesikia sauti ya Ifan.
Hebu kuja. Haya. So, Shiba anakaanga hapa.
Anakaa on this.
Anakaa hapa. Na ni kama hayuko.
Hayuko?
Hayuko. Kwa nimesikia haya.
Tulikuwa tukuje kumsurprise.
Kwani ameenda wapi? Kwani anaweza kuwa ameenda wapi?
Hebu jaribu kumpigia simu.
Ai.
Ai. Isikuwe tumefanya makosa.
Hii itakuwa bahati mbaya aje hao.
Tumekuja kusurprise mtu na tukumwambia tunakuja tupate ya yuko. Naweza sikia vibaya sana. But she must be around. I think she must be resting.
Hata mimi nilikuwa na expect.
She must be resting right now. She must be resting.
Yeah, she should be here. Hello.
Hey, mambo Rustin?
Poa sana Shiba Mango, uko aje?
Niko poa kabisa, labda wewe.
Pia mimi niko poa, nashukuru.
Mulipumzika vizuri?
Yeah, tulifika salama.
Mm,
Hiyo sauti ni kama inatoka huko juu.
Yeah, tulifika poa, tunashukuru Mungu.
mm,
Yeah, tuko wazima, ni kung'ang'ana tu sasa tupumzike, tuendelee na missions.
mm,
Unakumbuka Malaika alisema that wewe utapumzika for 3 days then, lakini sisi lazima kazi iendelee.
mm. Yeah.
Yeah, so actually tulikuwa tumekuja hapa kukusurprise na hata tujakupata. Kwani umeenda wapi?
Hai, mko?
Eh?
Mko wapi?
Si tuko huku kwako.
Kwangu.
Hey.
Ah, si niko tu around, niko hapa rooftop naota jua.
Ah, uko rooftop.
Eh,
Haya, sawa, acha tupande.
Ah, oh my God, oh my God.
haya.
Haya.
Ai, Rusty.
Yeah?
Kumbe atako around. Na ndio maana mkiongea naye nasikia sauti ni kama echo, ni kama echo, kumbe sauti yake ingine inatoka huku juu.
Yeah, hata amesema huku rooftop.
Oh my God, oh my God.
Eh.
Let us see mtumishi wa Mungu. Ah, mtumishi wa
Ah,
Mna record.
Mungu.
mtumishi.
Yes. Usijali kwa nini tuna record. We just wanted to surprise.
Oh my God, oh my God.
Oh my God.
Sasa ukoaje?
Oh my God.
Niko fresh kabisa.
We, you look good. Unakaa ni kama umeanza kusikia vizuri.
You look so beautiful.
Eh?
Hey, you look so...
Record mnaambia mtu.
Ah.
Hapa. Sasa tulikuwa tukusurprise.
Ai.
Tulikuwa tukupate hata kwa nyumba.
Sasa nini imenipata off guard?
So hivi ndio venye unatulianga ukiwa kwako.
Kwa nini?
Eh, unakaa tu venye unataka. Eh?
Kwa nakaa aje?
Eh, as long as unakaa ni kama ulikuwa, but it's good.
But it's good. Ulikuwa you are, I think you are just resting ama maybe ni pajamas.
It's okay.
Maybe.
Kwa hivyo nakaa vibaya.
Hapana, ukai vibaya.
Mnataka kusema nakaa vibaya?
Hapana, so tumekusurprise, tumekupata tu off guard.
Hapana.
Mm.
Yeah, yes.
Yeah, tumekuja na by the way, hii ni mzigo yako by the way.
This is your package.
Yeah, this is your package.
Hey, yawa.
Hii ni package yako.
Hey,
Hiyo ni package yako.
hadi kisiwache kurekodi kwanza.
I just want to see these emotions live on camera.
Ay, aki asanteni.
Shiba, we missed you
Yeah, karibu sana.
Thank
so much, Shiba.
Unajua hata pia wewe tumefeel you have also been helping us
you.
Yes.
very much in so many things.
Very much, Shiba.
Mhm.
And tumekuja kusema ongeza damu, ongeza damu ni matunda tu kidogo itakusaidia kuongeza damu na utasikia vizuri.
Mhm. Mm. Sasa nianze kwanza na mandizi. Sasa tuingie kwangu ama tu?
Ah, hata tunasikia hapa upepo ni mzuri.
Pepo ni mzuri hapa na pia si ulikuwa umekuja kupunga hewa, Shiba.
Eh.
You came to get some fresh air.
Yeah.
Na kwani huku unafuga kuku?
So
Hapana, hizi ni kuku za wenyewe.
Eh, za wenyewe.
hebu tukuweke hii.
Eh.
Kwani huku kwenyu?
Watu wanataka kusikia sauti yako. Wasikie sauti yako.
By the way, mko live ama?
Hapana, tuko live. Tuko live.
Oh.
Ungekuwa live ungekuwa tunasema guys, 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 guys,
Eh.
Eh, ndio huyu Shiba.
guys, guys. Ndio huyu Shiba hapa.
Yes.
Oh, kwa hivyo hii ni kienyeji ama broiler?
Ara sijui, I think ni kienyeji.
Kwani huku kwako wanafuga kuku venye huku kwangu wanafuga?
Brother.
Si ndio nimeshangaa, what is a coincidence that kwa Rustin kuna fugwa kuku, at the same time kwa mtumishi wa Mungu Shiba kuna fugwa pia kuku.
Mm. Eh. Eh.
Lakini sasa the difference is Rustin ni kama wanashare ukuta na kuku za
Hapana.
Hapana, hiyo sasa.
Ona hiyo it's personal.
Wewe bado ni sawa.
It's personal.
Hata mimi nita improve tu.
Lakini kwa hivyo itabidi
Dickson, hata mimi nitahama, nitakuja kwa nyumba ya mawe.
pia utaenda kwa nyumba, utoke kwa ile nyumba yako ya mabati, ha?
Pia mimi nitaenda kwa nyumba ya mawe. Hata mimi nitahama tu.
Aje
Ana na imani ya kwamba Mungu atanisaidia.
I pray God
Amen, amen.
Ai.
Wow.
Mungu akuonekanie.
Wow. Mhm.
By the way, uhame, ushift utoke kwa nyumba ya mabati uende kwa nyumba ya mawe.
Mm. Yeah. Mm. But ni pole pole tu.
Na
Mm. Otherwise, how are you feeling today?
niko sawa na recover vizuri.
Mm.
I thank God.
How was it flight? How was it?
How was your flight? Yeah, ilikuwa ni flight last.
Ilikuwa poa.
Mm-hmm.
I can't complain.
Mm-hmm.
Even though niliboeka juu na travel peke yangu na mtoto.
Mm. Yeah, but
Nikasahau simu.
Yeah. In fact, ile bag yako ndogo ulikuwa umeiacha kwa bag ya Rust.
Si ndio mnaniletea asubuhi nashindwa.
You were so and you were so in a hurry. So mimi hata naenda nasikia simu ina vibrate, unajua ulikuwa umeweka vibration, nasikia simu ina vibrate, ina vibrate. But all in all, simu yako iko sawa, iko safe, iko fiti. So many missed calls, kuna zenye hatukuchukua, kuna zenye zilikuwa important tulichukua. Unajua kuna watu ulieka na wasiwasi sana and they were so tense. But we thank God, we thank God.
yeah.
I personally, I thank God kuona mtumishi wa Mungu uko safe. Unajua mahali ulinitoa. Ulinitoa kwa mdomo ya, niseme ni mdomo ya nini? Ama ni den of lions. Mahali Paulo na Sila walikuwa, eh? Wakaomba mpaka milango ya gereza ikafunguka.
From a
Ai.
Mm.
Thank you so much. First and foremost God, kwa Mungu kwa kutufikisha mahali tumefika, and last thing venye tumefika tu hapa kwa mtumishi wa Mungu, ningependa hata tuweze tu kuomba tena, tuweze kukaribisha Roho Mtakatifu.
Mm. Mm. Yeah, yeah. Yes, yes.
Yes.
Bwana, tunakuinua, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na upendo wako katika maisha yetu. Asante kwa sababu umetukutanisha katika siku hii ya leo, katika nyumba hii ya mtumishi wako ambaye anaitwa kwa jina lako. Asante kwa sababu umetushikilia, umetembea pamoja na sisi, umekuwa mwaminifu kwetu. Ijapokuwa mawimbi ni makali, mambo yamekuwa mengi, lakini kwa hakika tumeona utukufu wako. Hata tunapoendelea kukaa na kusemezana kama mandugu na madada, tunaendelea tu kukuomba na kukusihi ya kwamba wacha Roho wako Mtakatifu azidi kushuka ndani ya roho zetu, malaika wako wazidi kutuongoza na wazidi kutushika mkono, ili kwamba kila jambo tunalolifanya tulifanye kwa utukufu wa jina lako.
Amen.
Hata wale ambao wanatazama kipindi hiki, wale ambao wanatufuatilia katika mambo haya ambayo yanafanyika, tunaomba ya kwamba tafadhali wabariki, tembea pamoja na wao. Wale ambao wako na shida mbalimbali, wako na shida za familia, shida za ndoa, shida za ajira, shida za maybe wanafanya mambo yao iendi sawa, watoto wanasumbua nyumbani, Bwana, nimewaweka mikononi mwako. Wewe ndio Mungu mkuu, wewe ndio Mungu mweza yote, sisi tu ni watumishi wako, lakini nguvu na uwezo zote ni zako Mungu wetu. Tunaomba tu uweze kuwabariki na uweze kuwafungulia njia zao.
Yes.
Hata kuna wale ambao wametafuta watoto, wametafuta mtoto kwa muda mrefu, lakini hawajafanikiwa kupata.
Yes.
Bwana, ni wakati wako wa kufanya miujiza katika maisha yao, waweze kukutana na wewe tena na waseme kwamba hakika Mungu wetu ni mwaminifu.
Yes. Amen, amen, amen. Yes.
Na hili ndilo ombi letu la imani katika Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini.
Yes.
Amen.
Amen, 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 amen,
Amen. Amen.
Amen.
amen.
Ya mtumishi, sisi tumefurahi kukuona.
Aki pia mi nimefurahia.
Yeah.
Asubuhi vile mlikuja, at first sikuwa najua kama mtarudi tena, lakini nimefurahia sana mmekuja na mmeni surprise indeed.
Mm. Mm.
Yeah, sasa tunashukuru.
Mm.
Mi I think nitakuwa namaliza break yangu of 3 days kesho. As from Monday I think I'll be resuming.
Mm.
Unajua kazi yetu ni kama office work.
Mm.
You resume to duties.
Mm. Mambo ni mingi by the way.
Mambo ni mingi, watu ni wengi wanataka usaidizi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo probably by Monday Tutakuwa tunarudi missions, na I pray to God that hizi missions atutie tu nguvu, tuendelee kama kawa, na yani atu protect tu.
Mm. Amen.
That's all I can ask from God, only his protection.
Yeah.
Because I know that God's love is sufficient na he can't let his people go down while he is watching.
Amen.
Yeah, so mmepanga aje story ya Dickson? Kwa sababu Angel alikuwa amesema Dickson after tumeninia hapa tutamrudisha kwa baba yake.
So,
Kama unaweza mpeleka wewe personally itakuwa vizuri, kama pia utaningoja tumrudishe pamoja pia itakuwa ni vizuri. Dickson, wewe umepanga aje?
Mimi
Ama what do you feel, what is your thoughts towards that?
my thought is that hata venye nilifika, unajua hata sikuwa nilikuwa nimebadilishiwa mpaka namba ya simu. Ile namba nilikuwa natumia awali, mahali nilikuwa sikuwa natumia the same same number. Nilikuwa natumia ingine yenye ningeweza kufanya kazi za wale wahuni wenye tulikuwa nao. So when I've changed back to my number venye tulifika na Rusty na venye we just arrived, I replaced my line. But nimejaribu kucall my dad cause namba yake niko nayo kwa kichwa. He's not picking my calls. So Rusty, sijui kama muli exchange numbers. The last time sijui the last time uliweza kumeet na my dad.
Kwa sababu mimi what I just want ni hivyo vile Angel alikuwa amesema, tusigo against it at any given circumstances. Let's just try to do as she had said, kwa sababu tumeona that if we try to go against it hata kidogo, si ati we are going against it, if we don't do exactly what she said, circumstances, it comes with a price.
With the consequence.
Yeah. So
What we'll do, very simple. I think wacha tafute Baba Dickson, then we present Dickson to him in a good way. Kwa sababu unajua mambo imefanyika mingi, unakumbuka the way he talked last time, haikuleta picha mzuri.
Yeah.
So what we are going to do, Dickson, tutatafuta mzae, tukae chini. Yeah, na
By the way, Rusty, nikuulize, the last time mulikuwa with my dad, hamkusikizana? You know I've not concentrated, hamkusikizana.
hatukusikiza. Okay, mzee,
So hamkuweza kukaa chini mkasikizana, mka exchange numbers, so you never came to an agreement.
you see, yeah, so mzae tukiongea naye last time, si ati hatukuelewana vizuri by the way, kwa sababu mzae hata kutupatia time ya kujieleza. Unaona, kitu alikuwa anataka tu kuona mtoto wake, mtoto wake, mtoto wake, mtoto wake. That is what mzae alikuwa anataka.
Na mimi sahi, as far as I'm concerned, Rustin, all I want, like me najiita tu mkutano, hizi siku mbili nimekuwa tu off na nimejiita tu mkutano. Mimi sahi sitaki kubishana na mafamilia. I don't want to be where I'm not accepted. Unaona, mimi na
Shiba, I'm so sorry about what happened in the past.
it's not your fault.
But
It's not your fault, Dickson.
Shiba, kama itafikia hapo, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry for what happened. Acha niongee na Rustin basi kidogo.
It's not your fault, but
Please, I know. Sitaki kuleta hizo mambo za kitambo. I know. Utaanza kukua emotional. Rustin, mbona nisijipeleke kwa babangu mimi mwenyewe? Mbona munipeleke?
Okay.
Si I alone can naweza jipeleka kwa babangu, tukae chini na mimi tuongee tu naye. I can just go.
It's okay, but now you see, what if, kwa sababu I think the good thing ni, okay, the reason why mimi nilikuwa na propose that tuende tukupresent, unajua your dad alikuwa anaweka allegations that mtumishi wa Mungu amekidnap mtoto wake.
Yeah.
That is what your father was saying.
yeah.
So saa hii I'm thinking that if you go by yourself, then maybe something happens. We are not praying that something, God forbids, nothing is going to happen. But if something happens, then your father kuja aseme kwamba tangu hiyo siku hajaiona mtoto wake na hakutuona tukipeleka mtoto wake kwake, mbona wakisema tumekukidnap, how will we defend ourselves?
Oh my God, oh my God, oh my God. So the last time ulikuwa na my father, he alleged that mtumishi wa Mungu ndiye alinikidnap.
Yes.
Hisi ndio na prefer, let me just go talk to him first nikiwa peke yangu.
Yeah, you can.
Sitaki commotion, sitaki hiyo kukuwe na commotion.
Sisi
Sisi we just want to hand over.
ya ionekane ya kwamba tulikuwa na wewe na tukakufanya nini?
Hiyo ni kama
Sasa mnani hand over alafu mniache huko ama?
tukakurudisha kwa baba yako. Sasa kwani tutafanya aje, Dickson?
Oh my.
Wewe unataka tufanye aje?
Sasa na mkini hand over huko alafu bado sijakuwa, I'm not sijakuwa relieved kwa hizi mambo zimekuwa zikihappen bado.
Sasa okay, what do you suggest?
I'm suggesting let me go talk to my dad nikiwa peke yangu kwanza. Then hizo vitu zingine zitakuja.
Okay.
Ama Rasi,
Okay, Tebu, tell us, what are you going to talk to your dad about? Mnaenda kuongelea nini?
umesema alikuwa ananitafuta. Umesema alikuwa ananitafuta. Rustin. So hii story ni kama naona sasa, shika, shika, just take the camera. Take the camera, shika.
Ni nini mbaya, Dickson?
Acha tu nikae chini tu sasa Rustin.
Mimi sikuelewi.
Acha tu nikae chini.
What is it?
Unajua Diki, mi nashukuru sana kwa ile effort yote umemake, saving me, saving you. Like imekuwa journey si mbaya. Me appreciate for kuungana na Rustin kwa kunisave, lakini saa hii mimi
I tried my best because of what you did to me last time. Lazima ningefanya hivyo Shiba. Je, vile ulinifanyia last time. So kwa uwezo tu wa Mungu ilibidi, but right now Shiba, history ya babangu sasa, story ya babangu sasa, what happened? Just explain to me what happened because
si ati I explain to you what happened. The thing is, tunafaa kukupeleka kwa baba yako tukuambie sisi baba Dickson tumeleta Dickson, na kuanzia saa hii ile uko tulikuwa nayo mimi na nyinyi, wacha ibakie hapo.
ndio yes Shiba.
Sisi sasa tume hand over your son to you.
Kwani what happened after my dad Rustin, kwani nini ilifanyika?
Baba yako ametukimbiza na panga.
Juu mnasema oh my God.
Baba yako, familia yako, I'm never, yani I have never been accepted in your family, Dickson.
Oh my God. Oh my God. Oh my
Kwa hivyo as in me, alafu saa hii me I just feel like vitu zimechange. Things have really changed between us.
God. But Shiba, we can just,
Yeah, we can just be friends.
I'm just trying.
We can co-parent.
I just thought that God can just, Mungu tu anaweza yeah, we can cooperate, I know.
Unaona, co-parenting.
We can cooperate. Is it cooperating or co-parenting?
Co-parenting. Yeah.
Okay, Shiba, sawa hiyo co-parenting, but Shiba, I just thought that Mungu anaweza leta tu familia tu pamoja tu tena tu Shiba. I just thought that Shiba, God can just give me back my family. Shiba, I loved you so much.
You loved me.
Nilikuwa nakupenda juu sasa unasema sikupendi.
You loved me.
Hiyo enzi, just listen to me.
Unasikia hata wewe mwenyewe.
Si ati sasa sikupendi. Sasa najua hata nikikwambia nakupenda hutaniamini. That's why I'm telling you that I loved you so much. Unakumbuka? Before everything happened the way it happened, Shiba. Unakumbuka tu vile tulikuwa tunapendana. Na sisemi ati sasa sikupendi. Sasa najua nikikwambia nakupenda you will not believe me. And my heart have never shifted from everything that we've ever been through together with you, Shiba. Shiba, I'm just here just to tell you. I will just be I wish ungeniona tu the way I held my son in my hands.
Sasa in short, what do you want?
Ananiita baba.
Mi sijakunyima.
He still remembers me.
I give you all the right to be with your son.
But he can be happy. Shiba, Ifan can be happy akituona mi pamoja tu na wewe. Tuko pamoja, tumerudiana. We are happy under the same roof. But just don't just consider my family that hawakupendi. Maybe there's a reason. They will just love you. Maybe ni
This is a really, really serious talk. Rustin, I think that you should just cut it alafu tusort mambo zetu off the camera.
Rustin, that
Then from there maybe
Rustin, just Rustin. Unajua, okay, I'm sorry Shiba. Unajua Rustin, mmeleta story ya babangu, the issue of my father. Mi sikujua babangu aliwa confront. That babangu Rustin alikuchukulia panga. Akachukulia mpaka Shiba panga. Is that true, Rustin?
Yes, it happened.
Is that true? Rustin, kuna evidence. Unajua miss, kuna evidence ya videos.
So yes, we recorded that video.
Kuna videos. Rustin will show me those videos. Sijaona those videos.
Okay, but I'm not intending to talk about this because I know it is not my issue.
So
Sifai kuongelea hii maneno juu si issue yangu, lakini sasa Shiba, kama unasema that wazazi wa Dickson hawako wanakupenda, Dickson, what do you think you are going to do this time round ndio at least wazazi wapende Shiba na wako wanamtaka?
yes, Rustin.
What is this that is going to change?
Shiba, Rustin, let me just talk to you cause acha Shiba tu aweze kuregain nguvu kabisa. I'm even sorry kwa kuninterrupt for what she's going through right now, but Rustin, mile kitu naweza penda kusema hapo long time ago tukiishi na Shiba as a family before she gave birth to Ifan, family members wangu kuna wenye walikuwa wanampenda na kuna wenye hawakuwa wanampenda. My dad hakuwa anamtaka, my mom alikuwa anamtaka, but after some issues zili happen, kulikuwa na angel anatokea hizo enzi. I know hizo story ndakuambia baadaye. So my aunt and my dad convinced my mom that Shiba anatumia uchawi, anatumia uchawi ati sijui nini zinatokea. So they started hating Shiba. Hakuna mtu anamtaka kwa familia.
Sasa hebu sikia, kuna mtu ananitaka.
But cousin yangu, my cousin alikuwa anakutaka.
Rustin, if you are me. Na I hope hiyo kitu basi umeweka pause ama something. Rustin, if you are me.
Juu mi hata Rustin kama ameweka post, mi najua alikuwa ananisikiza. I don't know if he's recording, but Shiba, you can just remember. Haikuwa fault yangu. Kuna wenye walikuwa wanakupenda. But something just came and ika interrupt everything.
Unaona, the best thing for us to do now, the best thing for us to do, Dickson, I think that
You know ile kitu weird ime happen hapa sahi kwa hii atmosphere. You've told me that you want to hand me over to my dad. Do you know meaning handing over inamaanisha aje? Ni kama mimi ni kamzigo. Shiba, mmechukua kamzigo mahali mnapelekea babangu. Kwani what happened? Kwani ilikuwa ni scenario gani hiyo? Ndio mnataka kunipeleka kwa babangu. It's like handing me over to him. Anirudishe ushago ama alikuwa alisema, what did he say?
Alisema nataka mtoto wake, anataka kijana wake, twende tumpelekee kijana wake. That is what the angel pia alisema, tumpelekee kijana wake hivyo vile anataka.
Angel aliwa instruct mnipeleke kwa babangu.
Alafu mimi pia Dickson, the angel alisema the choice is mine now. Unaona, the choice is now mine. I can choose to love you back and accept you back, and still I can choose not to accept you back.
Shiba, you can't do it.
We do the co-parenting.
Oh my God. Shiba, ulisema you can, it's your decision.
Kina me, I don't see us working out here.
But I know the angel can be happy akituona mimi na wewe tukiwa pamoja. Shiba, if it is your decision,
If she would have been happy, then angesema that
Shiba, what did I ever do to you? Nini nilikufanyia? Nini hiyo mbaya nilikufanyia?
Dickson, acha drama.
Shiba, si drama.
Wacha drama.
Si drama.
Just sit down.
Nini hiyo mbaya nilikufanyia? Hapana.
I think that tunafaa kuachia tu hii nini hapa.
Si drama. It's just some emotions have run through my heart right now. It's not my mind speaking, Shiba. It's not my mind speaking, it's my heart. Shiba, Dickson, Ifan, together, the three of us. Shiba, Dickson and Ifan. Shiba, it can't happen. Trust it. God, oh my God. Naweza lala hata niote tena.
Dickson, acha kuwa dramatic.
No, I'm not dramatic.
Stop being dramatic.
I'm not dramatic, Shiba. Shiba, I'm sorry. I'm not being dramatic. Ni vile imeni hit. It has hit me different.
Me, I perfectly understand. Unaona,
I know you understand, but just understand me too.
Dickie, it's not easy as you think.
Understand me too. I know it's not easy.
I do understand you. I perfectly understand you, Dickson.
Okay, what do you... I'll do anything. What, I give you some time or what? Nitakupea some time.
What you can do, I think that, unajua life can never stop. You just find somebody else and move on.
Shiba, I know, I know, I know. I just know deep down. I just know deep down your heart, Shiba. I just know. There's some place I'm...
Acha kupiga magoti, Dickson. Amka, amka.
Shiba, we can be a family. We can be a family, Shiba.
Amka, Dick. Amka akiwoye.
I just know deep down your heart.
Ah.
Deep down your heart, inside.
Diki, amka, acha kuniembarrass.
Shiba, kuna ka Dickson tu kadogo kamebaki hapo ndani ya roho yako tu.
You are embarrassing me.
Najua unakaona Shiba. Please, I know unakaona ako ka Dickson kadogo kanatembea hapo kwa roho yako. Shiba, please usiitikie achoke kutembea kwa hiyo roho yako. Shiba, there's still something that can connect me back to you, Shiba.
What?
We had something. We had something special.
And it's now gone.
Why is it all gone, Shiba?
Uliosha yote, imagine Dickson.
Shiba, si pia wewe umetoka tu hapo mali nilikuwa na umeona ikuwa ni kupenda kwangu, Shiba.
Uliosha tu yote.
Shiba.
Diki, unajua the thing is si ati I understand.
Shiba.
Hapa sasa kwenye ulikuwa haikuwa kupenda kwako, lakini unakumbuka hata tukiwa Nyahururu you were talking with that lady Dickson. You started talking to her earlier, hata kabla hujakuwa possessed and everything. Men are always men.
Shiba, Shiba, Shiba.
You cheated on me, Dickson. You cheated on me. You didn't see
But Shiba, hujanipata naye. Shiba, let me just tell you one thing. I know
what happened. Me can't stay with you.
you are talking about the woman that tulifanya naye harusi.
Exactly.
Shiba ni kama alitumwa na mapepo from the first. Hata kama tulikuwa tunaongea naye from before tuoane naye Shiba.
Alitumwa na mapepo from the first. Dickson, ukaona mimi si mtu.
Hapana Shiba, tuseme hivyo Shiba.
Dickson, ukanifanya madharau, ukanitoa Nyahururu, nikaacha kazi yangu ya kupika mandazi. Dickson, nikaacha kazi yangu ya kupika mandazi just to come to Nairobi, uniachanishe na mtoto without food, without anything, without anything. Dickson, hapo huku umeingilia mapepo bado. You are still on your right senses.
Shiba,
Dickson, nikaacha kazi yangu, mimi naenda kuosha ma carrier bags. Unaona hizi plastic bags? I go and wash them.
even the marriage was not normal.
I no, no, no.
Shiba, even the marriage, hiyo harusi hata haikuwa ya kawaida. Okay, Shiba, I accept it all, but don't let the devil, usitikie shetani atushinde.
Dickson, ulini hurt. Hii si shetani, Dickson. Now it's between us. There is no spiritual energy involved here.
Oh, this guy, no, no, Rustin, Rustin.
There is no spiritual power inakuwa involved here. Dickson, it was all your fault. From the very first time, you saw like I was nothing, Dickson. Uliona there is nothing good that can come out from me.
I accept.
Dickson, you took me like a trash. Dickson, do you feel the pain that you made me undergo through? Do you? Kabla hujakuwa possessed hata in front of everyone, you denied your son.
Shiba,
You denied him.
Shiba, Shiba, hata hiyo harusi tu yenyewe haikuwa normal.
Ukasema hata umjui, yani
Kumbuka hata mwenye alikuwa anatushikanisha hiyo harusi alikuwa ni nani, if you just know him.
I need to heal.
Pastor Flex.
I really need to heal. I need to get over it.
Yeah, I know. I know you need to heal, Shiba.
So for now,
Nobody's perfect, Shiba.
I know.
Shiba, angalia tu mazuri, mazuri yote tumefanya, usiangalie mabaya. Mabaya ni kidogo kushinda yale mazuri tumetupitia nayo, Shiba. All the good things that we have ever been through together, me and you. The sweet moments, the happy moments ni mingi kushinda the sad moments zenye tumepass through na wewe. Angalia tu mazuri, mazuri tu makubwa yenye tumefanya, usiangalie madogo mabaya yenye yamefanyika, Shiba. Please, oh my God. Oh, oh no. But Shiba, Shiba,
Diki, we can just do co-parenting.
nakuambia tu, it's okay.
That's all for now.
It's okay. It's okay, ni sawa. We can.
Rustin, so when are we doing it? Tunampeleka lini?
Mimi nilikuwa nafikiria hata kama ni kesho.
So,
Sawa.
Rustin, you are serious. You are taking me to my dad. I can just call him. Tupatane naye mahali. Mi niongee naye hizi issues na nimuexplainie whatever happened. It was not your fault. Haikuwa fault yenyu kukuja wafuruge.
Sasa unajua shida hata sasa si ati mimi nakupeleka kwa your dad. Mimi unajua sina hata hiyo authority ya kukupeleka kwa your dad.
Yes.
Me, I'm just
Angel instructed.
Okay.
The
following instructions.
Ni sawa.
instructions must be done.
It's okay. Kama ni malaika wa Mungu alisema it's okay. Tutaenda, Shiba. I accept. Kama ni malaika wa Mungu tu alisema ni sawa. Kama ni malaika, wherever you are, Angel of God, if it's your will, I will do whatever you want. Juu najua mali alinitoa, si mimi singeweza kujitoa. I will go to my dad. Ni sawa, mtanipeleka, nitaenda. Rusty, it's okay.
Anyway, hatukuja hapa tukosane.
Hatukuja tuko hatujakosana na mtu. Shiba, umenikasirikia. Umeenda hata mimi sijakukasirikia. It's just an emotional thing, but acha we can just, you know it's not easy. Shiba sio rahisi.
I know.
Sio rahisi Shiba. Kukaa na we 5 good years and some months. Alafu I just let that love go away because of some demonic. Let's just stop that, Shiba. Ako wapi Ifan?
Alikuwa amelala tu hapo kwa nyumba.
Ifan alikuwa amelala. Because tumepata mlango imefungwa and Rusty.
Unajua siwezi acha wazi, lakini ndiye amelala tu sahii, nikaamua kuja kuota jua. Hebu tumwangalie, maybe anaweza kuwa ameamka.
Yeah, we can just go and check for him. Rusty, acha tuangalie mtoto, but Shiba, please. Shiba, please, John, please, we can just talk some other time.
Twende Dickson.
I know it's okay, Shiba.